Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mambo sio mabaya, mazuri, lakini kwa upande mwingine ni mabaya kama ambavyo mnatambua.
Mm.
Tumempoteza kaka yetu, mwanafamilia wa Clouds Media, lakini pia mwanafamilia wa Watanzania wote, na kiukweli kabisa ni msiba mkubwa sana, sio wa kawaida.
Kweli. That's true. Mm.
Tunamwombea tu Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi.
Amina, tunasema poleni kwa msiba kwanza, kama wanafamilia.
Naam, tunashukuru tumeshapoa.
Sawa, pengine taarifa ya msiba uliipata ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba nimeipata leo hii nikiwa kwenye shughuli moja ambayo imeandaliwa na manispaa ya Kinondoni ambako walikuwa wamezindua kampeni yao ya mazingira na nishati safi ya kupikia.
Mm.
Baada ya kupata hizo taarifa, of course sikuweza kutoka mara moja kwa sababu pia mimi nilikuwa ni mmoja kati ya waongeaji pale nikiwa naiwakilisha taasisi yetu ya Babu Cancer Foundation. Baada ya kumaliza nikasema ni lazima nifike nyumbani kwake kapteni anapoishi, ambako ndo niko hapa hivi sasa, kujua taratibu zote na kujua ni namna gani ambavyo tutaweza kumpumzisha kaka yetu.
Sawa sawa. Enzi za uhai wake, kipindi ambacho alikuwa anaugua, labda ulipata nafasi ya kuwa naye karibu?
Of course kapteni mimi nimekuwa naye karibu. Ukizingatia pia ni mfanyakazi mwenzangu, tunashare jengo moja kila siku, lakini ukiacha hiyo kuna muda nilikuwa napata segment kupitia kipindi cha Jahazi ambako hiyo segment ilikuwa inaitwa Miyeyusho, nilikuwa napita pale.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimepata muda fulani hivyo kukaa naye. Mbali na hiyo pia nimekuwa mtu wangu wa karibu sana tukiwa tunasafiri kwenye show za Fiesta. Mara nyingi huwa ananifuata chumbani hotelini, wewe babu, hem twenzetu bwana, achana nao wengine, tuingie ukooni, watu ambao tulikuwa pia tuna click, umeelewa eh? Kwa nao nazo memories nyingi sana. Sijui hata kama nikizielezea hapa zote zitatosha.
Sawa. Unaweza ukapata kastori kadogo tu kwa jinsi unavyomfahamu, muda wako ulipokaa naye karibu, jinsi ulikuwa unamuona ni mtu wa aina gani, ni vitu gani ambavyo alikuwa akiwa anakuambia ama kukufunza labda.
Kwanza kabisa mara nyingi, mara zote ambazo nimekuwa nikipata nafasi ya kukaa na Gardner ni sehemu za outing. Kwa maana ya kwamba clubbing, kwenye mabars na nini, kwenye sehemu za shangwe.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi vitu ambavyo nilikuwa najifunza kutoka kwake au mengi aliyokuwa ananiambia, mara nyingi alikuwa ananipa confidence sana.
Mm.
Gardner alikuwa ni mcheshi, anapenda kuongea, lakini alikuwa ananipa confidence sana. Na confidence yake ilikuwa kama ukiiweza ikakuingia, kwa kweli unaweza ukajikuta huhofii chochote. Hilo wengi wanalifahamu kupitia kwa Captain. Alikuwa ni mtu ambaye anajiamini sana, kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kukuempower wewe katika ile njia ya kuwa na self confidence. Kwa hiyo kwa kifupi nimempoteza mtu ambaye angeendelea kuwepo leo hii, pengine labda Babu hapa angekuwa mbali zaidi hapo. Hata unavyoona mimi nimeweza kuwa shujaa wa saratani ni kutokana na ile confidence ambazo alikuwa ananipatiaga huko nyuma. Mimi nimepata huu ujasiri wote kwa sababu Gardner ana ujasiri wa kupitiliza. Hii historia nadhani watu wote ambao mtakuja kuongea nao baadaye watakuja kuambia hata mkiwauliza. Gardner alikuwa na uwezo wa kufanya kitu kwa confidence yake mpaka tumeweza mkasema bana, hapa tunaweza tukapigika hapa, tunaweza tukapigwa hapa. Wengine wanaweza hata wanakimbia. Lakini ukiangalia vizuri ukakaa ukafikiria kwa upande wa pili, unaweza ukajifunza kwa confidence ile ni kukujenga inakujenga kwenye kujiamini kwenye jambo lolote ambalo unafikiria kulifanya, lakini pia hata kwenye maradhi. Hapo utaweza kuona historia za Gardner kuwa anaumwa zilikuwa zimeanza kitambo kidogo, lakini yeye mtu ambaye ukimuona alikuwa bado anajiamini, na ndio maana watu wengi tumeshtuka kuona kaondoka.
Mm.
Watu walikuwa wanafikiria anaumwa, wanajua na yeye pengine alikuwa anajua, lakini alikuwa ukikutana naye ni kama mtu ambaye haumwi. Wewe ndio unashangaa sasa, bwana huyu jamaa vipi, mbona nahisi kama anaumwa, lakini yeye hajioni kama anaumwa. Ni ile self confidence aliyokuwa nayo. Kwa hiyo memories ziko nyingi, zingine sio za kuweka kwenye za kwenye mitandao za nini, lakini kikubwa alikuwa ni mtu wa mshereheshaji, mtu wa ku have fun kama unavyomjua, mtu wa kuenjoy, mlabata maarufu kabisa Captain G.
Mitandao. Mm. Ni kipi ambacho tutakikumbuka kwa pale kazini? Alikuwa mtu wa aina gani? Lakini pia nini alikuwa akiwafunza watu ambao alikuwa akifanya nao kazi, sio wewe tu, bali hata wale ambao walikuwa wakimzunguka kwenye vipindi mbalimbali.
Kapteni alikuwa ni jasiri sana. Hata inapotokea wakati kampuni tunafanya vikao na wafanyakazi, alikuwa ni mtu ambaye yuko sana kwenye kutetea maslahi ya wafanyakazi wenzie, kwa maana kwamba atachangia point fulani ambayo hata sisi tukiigusa tunasema, au wengine uwaga tunaogopa kusema da, natamani ningesema hivi, lakini sasa labda mabosi watanionaje.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo uwaga hiyo hakuwahi kuwaga nayo. Kwa alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatetea sana Ikifika kwenye upande huo wa kutetea maslahi ya wafanyakazi, yeye huwaga alikuwa front sana. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya memories ambazo hazitoweza kutoka. Pengine huko mbele sisi tutampata shujaa gani tena mwingine ambaye atatokea tena kwenye vikao kama hivyo na atakuwa na raise hand akitoa hoja za msingi za kuwatetea wafanyakazi wenzake. Na simaanishi kwamba wakati anatetea hizo hoja za msingi za wafanyakazi wenzake kwamba watu wanaonewa wananyanyasika, hapana. Lakini tunajua ile hali ya kwamba kuna mtu anahofia, ana pointi nzuri lakini anahofia ku raise na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo memories ziko nyingi.
Okay, Babu, unataka nifahamu kitu fulani hivyo, sio? Watu wengi wanafariki, tunapoteza ndugu na jamani, hata kama sio ndugu yako, lakini bado kuna watu wengine wanapotea huko. Nataka nifahamu kwako, au sio? Unavyoona mtu wako wa karibu amepotea, kuna namna yote unaogopa kwamba da, na mimi niko kwenye mstari, ni kitu gani ambacho kinakuja kwa mara ya kwanza unaposikia?
Hili ni funzo kuwa ni funzo tosha kuwa hii dunia sio ya kwetu. Kila mtu yani kila tunapita na kila mtu atakwenda ambako GADNER amekwenda. It's just a matter of time. Leo ametangulia kaka yetu, sijui kati yetu hapa naye atafuata, lakini wote tutakwenda, ni njia moja wote tunayokwenda. Kikubwa sasa hapo ni kuwa na ile somo lingine sasa. Kwa kuwa wote tushatambua kwamba tuna njia yetu moja hiyo, lazima tujifunze kuwa na upendo, lakini pia tujifunze kuheshimiana na kujitengenezea mazingira mema kabisa ya huko baadaye kwenye safari yetu tunayokwenda. Swala la kufa mimi silihofii kwa sababu hata changamoto niliyoipitia ilikuwa ni nusu. Kama unavyojua saratani ni ugonjwa ambao leo hii hata wewe nikikwambia, daktari akikwambia una saratani hapo, akili lazima ikupotee na picha itakayokuja ni kifo.
Tunachanganyikiwa.
Lakini na pia ukiacha hiyo, nimekaa na watu kitandani. Kuna mzee wangu mmoja, Mungu amweke mahali pema peponi, alitangulia nikiwa namuona pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelibeba, nimelivaa, nimelikubali, nikitambua kuwa na mimi siku yangu itafika. Kwa hiyo naheshimu kila mmoja wangu nayemuona mbele, na ningetamani watu wote pia tuwe na upendo kwa kuwa tujui kesho yetu.
Okay.
Mimi
Immediately baada ya kupokea majibu ya kuwa nina saratani, pale pale nilipoteza matumaini na nilihisi kweli mwisho wangu wa maisha umefika. Na muda mwingi nilikuwa nikikaa nikiangalia familia yangu hivi. Mara nyingi nilikuwa natumia muda kuangalia familia yangu, reaction zao zikoje, yani wana simanzi au wana huzuni, wako vipi, wanaishi vipi na mimi. Kwa hiyo pale nilikuwa nimepoteza matumaini, lakini kwa ujasiri wa daktari wangu ambaye alikuwa ananipa treatment, na baadhi ya ndugu zangu wengine walinifanyia counseling, kwa maana ya tiba shufaa inaitwa, wakanieleza kwamba ile picha ambayo wewe uko nayo ya watu kwamba wakipata kansa wanafariki itoe. Kuna mashujaa wengi wamepona, wako saratani, wako mtaani, lakini hawajawahi kujitangaza. Kwa hiyo vumilia, kubali ugonjwa, kubali mapambano, pata treatment, utapona. Baada ya hapo nikauvaa uhusika, nikalikubali gonjwa na nikalidharau, nikaachana nalo, nikawa sifikirii wala nini. Naendelea na vitu vyangu na unaona mpaka sasa hivi nimeweza kumaliza matibabu ya awali. Sasa hivi niko fresh, nakwenda clinic kwa ajili ya check up tu, cancer cells zote zile zilikufa, uvimbe ambao ulitokea kwenye pafu ambao ulisababisha saratani ulikwisha. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Kwa bahati mbaya saratani ina tabia ya kurudigi, lakini tuombe Mungu hiyo ndio iwe imetoka hiyo.
Okay, kuna baadhi ya watu wengi sana wanaamini kwamba Mungu anazungumza na binadamu kupitia nafsi, au sio? Na hata binadamu zile hatua zake za mwisho, kuna namna fulani hivi nafsi yake inakuwa inamwambia, anaweza kana anatoa sentence ambazo pengine akipotea tunakuja kugundua kwamba hizi sentence huyu jamaa alikuwa anatuaga. Kuna moment yote ambao ulikuwa umeshare na GADNER kipindi chake cha mwisho ambacho kagundua kwamba sasa hizi unaona kwamba hizi sentence maybe alikuwa ananiaga.
Hapana, mimi kama mtaalamu tu ambaye nimepitia pia maradhi fulani makubwa hapa na nilichoka kwa kiwango fulani, hata ukiniona unajua huyu mgonjwa. Sikukaa naye karibu sana kwa kipindi chote kwa sababu unajua mwaka mzima mimi nilikuwa nafuata matibabu kwa siku ofisini. Lakini hata hizo siku chache chache ambazo nilikuwa nikimuona, nilikuwa naona kabisa picha kwamba brother hayuko sawa. Brother kuna kitu kinamsumbua. Ingawa anatembea lakini unaona sura fulani hivi, muonekano fulani hivi wa mtu ambaye anaonekana yuko weak. Brother alikuwa anaionyesha. Kwa hiyo tulikuwa tunamwombea tu Mungu kama yuko fresh na sisi ndo tunahisi tu ana shida, lakini shida hana, basi Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini matokeo yake ndo kimekuja kutokea, ameondoka. Kwa hiyo hiyo picha nilikuwa nayo yani nilikuwa naiona, nilikuwa naona kuna kitu hakiko sawa. Na kuna kipindi nilikuwa nahisi labda brother anaweza kana shida ya figo au la, lakini kwa sababu hatukuwa na taarifa kamili za karibu na familia yake ambazo zilikuwa zinatueleza shida ni nini.
Okay.
Kikubwa tu ambacho tulikuwa tunakijua ni kwamba alikuwa na shida ya moyo pamoja na pressure.
Okay, sawa. Wapo baadhi ya watu wengine watakuwa na simanzi. Naamini kwako wewe pia itakuwepo, lakini kuna wengine wanasema kwamba Tusherekee maisha ya GADNER. Kwa upande wako wewe, simanzi imetawala sana ama unaipa nafasi ya kusherehekea maisha ya GADNER?
Simanzi ipo kidogo, lakini pia tunasherehekea kwa sababu kama nilivyokuambia kila mtu lazima aondoke. Kwa hiyo tuta celebrate maisha yake ya furaha tuliyokuwa nayo hapa duniani na mazuri yote aliyofanya, lakini kwa yale mabaya aliyofanya tutamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe. Captain, Captain Jahazi. Sisi tunasherehekea tu leo yote mema aliyokuwa ameyafanya hapa enzi za uhai wake.
Okay,